Thank you very much, Mheshimiwa. Our First Lady, Madam Rachel Ruto, Your Excellency, Our Excellency the Governor, Mheshimiwa Sudi, Mheshimiwa Wainaina, our PS, all protocols observed, viongozi wetu wa kanisa, Mungu ni mwema na kila wakati. Asanteni sana. Mimi naitwa Kiruga Thuku. Mimi ni MCA kutoka kule Othaya, sehemu inaitwa Chinga, na vile vile rais wetu amenipa nafasi kutumika kama chairman wa MCAs wote wa UDA na mwanachama wa NEC, na nafurahi sana kufika hapa. Nafikiri hiyo ndio function yangu ya kwanza na Madam First Lady. I feel much honored. Kwa hivyo mimi sina mambo mingi, ila tu kusema jana tumetoka kule Kakamega, mkutano ya chama, kamtembelea rafiki yangu Mheshimiwa Wainaina, basi akasema leo tukuje kanisa hapa. Mimi babu yangu alikuwa mzee wa kanisa sana, hata ndiye alileta dini kijiji yetu. Ndio hata mkiona hapa nikisimama mnaona nakaa tu mhubiri, ni hiyo damu ya babu yangu. Kwa hivyo tuseme mimi nataka sana kuomba, na vile Mheshimiwa Sudi amesema, najua sisi tukiwa pale NEC kazi yetu namba moja ni kusupport rais wetu kuendesha nchi hii mbele. Na vile nimewaambia pahali tumetoka kule Othaya, najua mjumbe wangu alikuwa rais wa jamhuri hii, na kitu moja ambayo marais hao watatu wamepita, Rais Kibaki, Rais Uhuru, hata Mzee Moi na hata rais wa sasa, kitu moja nashikana na wao kabisa ni hii mambo ya kuomba tuashe ukabila, tusitenganishe watu wetu. Sasa nimeangalia hao pioneers hapa, nasikia kuna wale kina Bet, kuna kina Ng'ang'a, wameshaganikana, hata Wambua nimeona hapa. Sasa nikashindwa, nikaangalia nikashindwa, hawa tutasema ni wa mlima gani? Because hatuwezi enda nchi hii ati kila kabila wanasema tunashika kamlima yetu. Ukienda Mombasa tunashika ziwa, ukienda hapa Kakamega Mount Elgon. Hiyo mimi sioni ikiwa je ya sawa sawa. Haja ile kubwa, na Mwenyezi Mungu ndiye ametuumba. Na mimi mheshimiwa nimesema kwenda huko mbele, hata kama ni viti tutakosa, hatuwezi shika njia ya kukuunga mkono ati tukasema wewe ni mtu wetu tusaidiane kugawanya hii watu yetu. Sisi tutakaa nyuma ya Mheshimiwa Rais Ruto, tupange mambo ya kuendesha hili taifa mbele, na ili ukikutana na mtu yote, kila mtu anajisikia ni Mkenya. Kwa hivyo mi naomba nimalizie hapo na niseme neno la mwisho. First Lady, ukifika uambie rais mimi namwambia asanti, na wengine watu tutamwambia asanti sana. Manake I became an official of Democratic Party at the age of 19 years. Kwa hivyo mimi Mzee Kibaki amenilea sana. Sasa huyu deputy president mumeona rais wetu Mheshimiwa Ruto ametupatia. Nikikumbuka vile Mzee Kibaki alikuwa anaenda, mambo mingi alikuwa nayo na yaona kwa the current deputy president. Kwa hivyo sisi tuwafuate. Mimi umesikia sijaongea neno hata moja ya siasa, ni kusema tuombee rais, tuombee naibu ya rais, basi nchi iende mbele. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.